Wagwan presenter Niza NIZZ to the OH, and this is TrailTV24 na hii ni Trail Exclusive. So what's exclusive on the 254 entertainment scene? IYANII mnamjua. So IYANII na She Kemunto, kulikuwa na rumors wana date, wana date, wana date. Then ilikuwa Gusii Festival ama inaitwanga Kisii Festival, whatever, ilikuwa ina happen last year, and IYANII mwenyewe akaintroduce She na kila mtu ikakuwa in public kwamba wana date, juu alisema ni girlfriend yake.
Wewe siku zote za maisha yangu, malaika kwa maisha yangu ni wewe daima.
Na hata in different podcast, in different public spaces akakubali wana date. Na kuna time alisema ni kama ni contract ama nini. Upande ya contract alikuja kusema ikiisha actually. So IYANII na She wamekuwa wakidate. Apparently ni kama walidate for 5 months. Ilikuwa ni kama ni 5 months. So story iko hapa, IYANII mwenyewe alikuwa anasema yeye ni virgin na yeye na She hawajai kuwa na anything intimate. Ilikuwa cuddles mwisho. Hiyo I think alisema kwa podcast.
Mark.
Yes, I was.
Tumbo ilikuwa na shida gani, mami? Is it something you can say ama you can't say it?
I can't really say it because it will reveal so much. I needed him right by my side when I was going through that process.
Sweetie, did you get pregnant?
I don't know.
Na pia walitembea na demu yake pale kwa Mwakideu, ikasemekana kuna plan za marriage from both of them, kuna plan za marriage, but later on breakup ikakam. IYANII akasema contract iliisha, unaona. So apparently watu wengi walikuwa wanajiuliza what happened, nini ile happened kati yao wase wawili, juu IYANII ni msisi tunamjua pendi scandals, na pia ude tujamuonaona sana kwa public space akichase clout, ama yani si wale usual watu unaweza ona kwa clout chasing scene. But here comes the inaitwanga tussle ama nini, juu udem ametoka pale Mwakideu podcast, I think imedrop few hours ago, na anasema kuna vitu mingi IYANII alikuwa anafanya zenye yeye aliona hiyo relationship iweze endelea, na ndio maana relationship iliendelea. Na anasema yes, IYANII ni mtu mzuri, but upande wa relationship he needs to work on that, because anasema IYANII kwanza ni kama hiyo relationship ilikuwa one sided, ni yeye alikuwa anafanya vitu, anatokea show za IYANII, anasupport IYANII,
And everything. I made sure his events I attend. And I'm not asking him for tickets. I pay like other people. I pay, I enter and to see him. I buy my own drinks plus my friends.
but IYANII hakuwa ana reciprocate upande wa udem. Udem ameongea na machungu sana. Hii video nitaweka hapa muone. Udem anaongea na machungu sana. So nyi mnaweza ni show juu mi kuna kitu naona ni important, ni ufai kureact before usikize the other side of the story. But few hours ama few minutes after hiyo podcast drop na ya Mwakideu na She Kemunto, IYANII amepost video fulani akiwa studio, na actually kwa Insta story, kwa hiyo story ameka ngoma ya Nyashinski, unaona Kebs. So kuna patio song, of course inasema watu wanaongea sana, but kuna story pia, the other side of the story of which sisi hatujui, but tutangoja kuona kama IYANII ata reply ama nini. IYANII hajai kwa hizi issues, but we wait and see if is ni ukweli, yani hizi vitu ameakisiwa ama pia ni kiki za wasanii za kisuperstar. Kuna project juu IYANII ana work on an album, so maybe it's time for pia album kutoka, ni kiki ama manze things happen. Na udem sijui kama ako na ball ama alikuwa na ball, na IYANII tena ni vajo. Like man, it's a lot, it's a lot, it's a lot. But who are we?